Changia sana sana, anarudi pale rehab nini nini. Kimani Mbugua amededi, so it's a double tragedy in Kenya. So to the two families, familia ya Raila na familia ya Kimani Mbugua. Kama unakumbuka huyu kijana mwenye alikuwa mwanahabari, yes, ameondokea kisonga mbele sana. So sorry to the family.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Changia sana sana, anarudi pale rehab nini nini. Kimani Mbugua amededi, so it's a double tragedy in Kenya. So to the two families, familia ya Raila na familia ya Kimani Mbugua. Kama unakumbuka huyu kijana mwenye alikuwa mwanahabari, yes, ameondokea kisonga mbele sana. So sorry to the family. We hope that God ata intervene, ashikilie roho zao, but that is what it is. It has happened. Okay, Kenyans. Tuombeane, tuombeane. Hiyo ni important sana.
Yo, Kenya ni aje apart from
Tuombeane, tuombeane sana. By the way, it's getting messy out here. Asante mafans kwa kunishow. Hiyo sikuwa najua. It's good for me to be honest, yeah. Sikuwa najua kabisa kabisa kabisa. Sikuwa najua, but thank you so much. I appreciate, guys. Many of you have told me that I did not know. Nilikuwa so much consumed, mi sipendi kujifanya, nilikuwa so much consumed na kifo ya huyu Raila Amolo Odinga. Because once upon a time I was a very serious die-hard fan. But unajua with time to kuja kulearn vitu, with time to grow, but I still felt it. I don't know why, but I really felt it like we've lost someone. We've lost someone and it is what it is. Ama ni aje? Yeah, so I don't like to pretend, but amesonga. Bahati mbaya this time round alikuwa kwa pale watu walikuwa wamekataa kabisa. Anakumbuka ule mkubwa wa Raila anaitwa nani? Ule brother wa Raila mkubwa. Nakumbuka akiambia Ruto, "Usiue brother yangu." And unfortunately anybody that is associating with the president somehow, let me not use the words, but sitaki zikuwe turned against me. But kuna venye huyo bro wake alimwambiaga, "Please Ruto, usiue Raila Amolo Odinga." Sijui kama mnakumbuka hiyo clip, I think I can find it. Haya, Ogolla was the same thing. So mimi hata nimeogopa kuassociate mtu wote kisiasa. Wewe Wakenya mnipigie kura without nini inaitwangwa independent. Ni kama wanasiasa, hao wanasiasa wako na maswara zao, ukishikana tu nao ni kama wewe next wewe una nyuri haya. So naogopa kuassociate nao. Mtanipigia independently. Kimani Mbugua. Nilikuwa nafikiria kusimama MP Embakasi East. Mtanipigia independently. Mtanipigia? Ita Chuka KP hapo. Amefanya nini? Chuka KP amefanya nini? What happened to Chuka KP? Wewe haupati kitu. Kalif ni sawa. Uzuri sipigiwi kura Somali. Napigiwa Kenya na Wakenya, sawa? So kama ni wewe ni sawa. Sipigiwi kura Somali, so it's okay. Huko sitaki hata ingepewa hata presidency bado sitaki na hizo master zenyu. Naongea na Wakenya, so tafadhali. Naongea na Wakenya, sawa kama mama? Wewe ngojea Somali mfikiwe. For now tunaongea na Wakenya.
Anaonyesha ya si yule kijana ni kaskama kale, hakuna kitu yenye kako nayo, hakuna haja ya waste time kwa nani. Kama nyinyi mnaona lifestyle kama ya ujinga, mnafuatilia, msifuatilie huyo mzee, huyo mzee ni mwizi. Ah. Lakini wacheni waambie ukweli. Kifara ile imeniuma. Mungu mmoja imeniuma. Sasa mtu nahurumia ni ule yatima anaitwa Gaucho. Nahurumia yatima Gaucho. Yatima Gaucho ataenda wapi? Muombee yatima Gaucho bana. Na Okanga. Sawa. Ako wapi hiyo chuka Kenyan Prince mnaniambia? Boni? Yes, Kimani ameenda. I'm not joking, guys. It is true. I just confirmed on my dark web. Ameenda akisonga. Na mkairada mayutu anaibia waseta ao wakijifanya wanamon Raila Amolo Odinga. Ujinga tu. Me, I can't approve stupidity. Unaibia watu kwani ndio wameua Raila? Ah, wacheni ujinga bana. We mayutu your jokes no. Weka una njaa zako, acha kujifanya unamon watu ukiwaibia. Kwanza naanika faces zenyu. Naanika hizi masura zenyu. Wacheni ujinga. Unaibia watu unajifanya unamona hapa. Bro, si umon kama unamona, wacha ujinga. Ai. Na waanika mfanye venye mtafanya. Watu wako na shida zao bana. So si eti msaki dedi, mnatake hiyo advantage ya kuibia wasee. Hata ujue mtu mwenye unaibia anapitia nini. Tung'ombe. Na tuanika kwani iko nini? Be warned, hawa ni wezi. Nimepost hapo, post wapi? Wakenya tafadhali chungeni tao, sawa? Kuna mabozo wametokea huko wanajifanya wanamon na wanamon mifuko zenyu. Wezi ni wengi kuliko mourners. Cheni wapostie kila mahali, msiseme sikuambia. Cheni wapostie kila mahali, msiseme sikuambia. Mchunge wasee. People be taking advantage of you. Haya, nimeshare kila mahali. Sasa mwenye ataibiwa ni kutaka, si ndio? Hadi Woodley. So wase kueni rada please, kueni rada. Alafu nitumieni hizo mavideo hapa. Nitumieni hizo mavideo mimi nitawapost. Siwaogopi, nitawapost tu. Sawa? Hakuna haja ya kuibia wasee. It's not okay, it's not okay. Tuacha kuchukulia situations zingine hata hazifai advantage. There are some situations it's not even worth taking advantage of them. Ama ni haja wa Kenya. Kuna vitu zenye si worth ku take advantage of ati unaenda kuibia wasee juu msee amededi. Wewe ni laana unatafuta wewe.
Na utalaaniwa. Alafu wazee, kuna mtu anataka kubuy iPhone 16, iPhone 15 Pro Max. Hebu mni direct ni wapi naweza nunua, kwa shop gani? Brand new, sio refurbished. Najua mimi najuanga tu biashara ya magendo. Nataka brand new. So tafadhali kama mnajua pale naweza nunua iPhone 15 Pro Max mniambie. Haya, nice. So yes guys, nilikuwa ni lazima niwapostie kila kitu ndio mjue nini ina happen Kenya. Mapesa ako na phone ya iPhone tao, atoe wapi? We ni duanzi. Madala mapesa atoe wapi? Ulikuwa unalia nini machozi? Kuna swali lingine? Yes, I want a brand new iPhone 15 Pro Max. Okay? Kimani Mbugua amededi wasee. Kimani Mbugua, si Kimani Ichung'wah. Najua Kimani Ichung'wah watu wengi mnaomba hivyo, lakini hapana, ni Kimani Mbugua. Kimani Mbugua ule mtangazaji. Unajua tuko kwa place yenye Wakenya yani hata roho ya utu imeisha. Unamwambia nani amededi? Anakuuliza nani amededi? Ah, ya, thanks. Anakwambia thanks. Nashindwa kifo inafaa kuambiwa asante aje. But hao ndio Wakenya saa hii. Sawa? Onyango. Hiyo ni ngumu kujibu. Yes guys, Kimani Mbugua amededi, it's true. I'm not lying to you. Mnaweza fika hapo exposing hata nimewekea hapo pia. Kimani Mbugua gone. Raila Amolo Odinga gone. And according to my predictions bado kuna mtu mmoja before mwaka ishe. Kuna mtu mwingine mmoja bado before mwaka ishe. Na mtayasikia very soon. You can doubt me. Bado mmoja. Either Nyanza ama Western. Lakini kuna kamoja kanakuja. Hizo two sides za Western. Kuna kamoja kanaenda, si kanakuja. Sorry.
Honorable Speaker,
Pedi wenu akufe tu.
and he has indicated in the interest of time, I don't want to say much at this particular I just to say, as you have said, that Raila Odinga has rested.
Hi, one call.
Long live Baba, and we will all remember our Prime Minister as a great Pan-Africanist, the former son of Africa and our great nation.
Hi.
And we will remember him in many ways, also as a father to our nation.
Ama Mungu tu abadilishe tu Raila arudishe Raila achukue Diana Ross.
Honorable Speaker, when the news of
Ya Diana Ross ndachinja mbuzi. I swear.
the President.
Na Kenya ngoja niwaambie.
Wacheni mkijifanya hapa ati wewe vile mnapenda Raila ati sasa mnalia.
To the former Prime Minister, when he called,
Na wajua deep down what you mean.
when
Najua machozi yenu ni ya kufurahisha tu. Ati Mungu tumebakisha mmoja tufunge siku. Tumebaki, oh Baba Mungu tumebakisha Diana Ross. Baba Mungu tumebakisha Diana Ross tufunge hii siku. Mungu usituangushe. Mungu usituangushe Baba. Tumebakisha Diana Ross peke yake tufunge siku. Usituangushe.
Diana, na wakati yenye nilikwambia ile outbreak. Ile outbreak.
Si huyo. Tumebakisha Kasongo Baba. Mungu Baba tumebakisha Kasongo. Sasa tunachanga gani? Guys, mmenipatia content mzuri sana. Na end live, alafu muangalie video na post saa hii ni gani. Na end live. Na end live saa hii ama wacha nikimaliza nda post. Mungu wenye unabariki wa Kikuyu, wenye umebariki wa Jaluo, si ubariki wa Kale pia. Baba Mungu mwenye unabariki wa Kikuyu na Wakale na Wajaluo. Baba Mungu hapa bariki mpaka Wakale sasa. Bariki Wakale. Enda upost kwanza. Naenda kupost. Guys, ngoja ni post ka video hapa. Nikuje.
They talked about him. Wacha akufe. Ana deserve. Kenyan TikTok, they don't care about watu wenye wamekufa. What they care, they care about themselves. And you are there outside giving out money like mujinga. Other people, they are making for their own kids. Wakikufa watoto wao watabaki kuhangaika. You keep working for people giving money out. Kuna huyu msichana anaitwa sijui mzungu mwitu ama nini, ako na mandevu. Nasikia brother yake amekufia US. Anataka kujua nini iliua brother yake. Analia TikTok, anapiga kelele, lakini angekuwa ako na pesa, angeingia kwa bank account, akachukue passport, aunde visa, afanye nini, aende. Guys, you don't know. You guys, you don't know. Right now, I'm not happy. Mimi, I'm speechless, by the way. I'm very, very speechless. Nyinyi hamjui tumepoteza nini. Kama tumepoteza Raila, tumepoteza kitu kubwa sana. Na hiyo scar itabaki kwa watu wengi sana. Today, I'm so, so, so heartbroken. Kutulia hivi nasikia Kimani Mbugua pia amekufa. Who is gonna believe that Raila amekufa? Who is gonna believe that? Nobody. Kaa chini ujitafakari na ujifikirie. Aliyekuosha ukiingia duniani haumjui. Ukiondoka ambaye atakuosha haumjui. Dunia tunapita tu. Tukiwa tunafanya tu vikuchambana tu hapa sijui nini. Tusiwe tuna take serious.
Mimi naheshimu hii siku hii, sitaki kuchambana, sitaki kupiga kelele cause we have lost our hero, we have lost the legend. That's why I'm keeping quiet. Sitaki kuingilia kwa nini Gigi mama. Guys, let us be strong. Rumainza, let us.
Na tujue if it is true baba amekufa.
Ni ukweli amekufa juu hata watu wako Kisumu wanaelekea kwake.
Wanaelekea kwake mwili, wameona mwili, wameona mwili.
Hiyo nataka kuanza siasa yenye utamaliza.
Mwili iko wapi? Mi nataka kuona mwili ndio niamini dad amekufa.
Sasa si nimekuambia amekufa, nimekuambia amekufa, wametangaza. Kwani watu wa news ni wajinga kusema ati baba amekufa? DCIO nataka kuanza.
Wangapi wametangaza? Sisi juzi tulitangaziwa Ruto amekufa na wakamweka kwa kaburi, wakamweka kwa kasuku. Inaitwa nini? So walimweka kwa nini?
Nani alitangaza?
Kwa sanduku.
Wametangaza kila mahali, mwili uko kwa
Aya, si juzi walikuja tena wakaweka Samia president wa Tanzania kwa sanduku. No, I want to see the body. Mimi nataka kuona mwili ya Raila ndio niamini.
DCIO achana na mambo DCIO achana kwa sahi Wakenya watakasema wanakuja wakupige DCIO wewe. Haya.
Watanipiga kwa nini? Mimi ni diehard wa Raila, nataka kuona. I want to see.
Sasa wamekuambia
Tusidanganywe hapa.
DCIO amekuambia amekufa, mwili iko India. What is your problem?
Kwa nini mwili ikwe India na yeye ni Mkenya? Tunataka kuona mwili hapa Kenya. India inafanya nini?
So DCIO walikuwa wanamtibia pesa, walikuwa wanamtibia India.
Basi walete mwili tuone, tuamini. Hata hizo siku zingine walikuwa wanatuambia ati baba ameibiwa kura. Baba alikuwa anashinda kura, anaibiwa. Sasa hivi tunaambiwa tena amekufa. Hajakufa. Hao watu ni waongo, wanamtakia dadi akufe, wanataka Raila akufe. Na akufi. Raila akufi. Raila akufi saa hii. Wakwende na huko.
Na si baba yenu Kanyari pia amepost analia. Kwa hivyo Kanyari pia ni mkora.
Wanadanganya hadi baba yetu Kanyari, mpaka tulikuwa na service leo, wanamdanganya hadi baba yetu analia, mpaka Kanyari wetu analia juu wanadanganya watu ati Raila amekufa. Nani ameona mwili? I dare you guys, kama kuna mtu ameona mwili, kuja hapo tuonyeshe mwili ya Raila sahi. Raila is not dead. Mnamuombea mabaya, but Raila is not dying. Raila is not dying. Nyinyi ndio mtakufa.
DCIO uko sawa ama unahitaji nikuitie hospitali?
Niko sawa Gigidola, I'm okay. Me as a TikTok DCIO, I want to see the body of Raila. Nataka tuone.
You want to see the body has who?
Kama DCIO, people are spreading nini rumors hapa ati Raila amekufa.
Hebu ngoja kidogo DCIO.
Raila wetu is not dying.
DCIO.
Our Raila is not dying.
DCIO.
Kama bibi yake mwenyewe amesema bwana yake amekufa, wewe ni nani kusema hajakufa?
DCIO, wewe ni nani ukatae Raila hajakufa? Media zote ziseme, rais aseme, familia yake iseme. Wewe ni nani useme nani Raila hajakufa?
Mimi ni diehard wa Raila. I want to see, I want evidence. Nataka evidence. Mnatuambia ati mwili iko India, ati ndio tusiende India.
Ah, wewe acha kutucheza, acha kutu, hapana.
Hapana, Nasra. You are telling us ati mwili iko India, ati kwa sababu hatuna pesa ya kufika India. India tutafika, my friend.
Sasa nikuulize jameni, sasa nikuulize jameni, kama mtu ameugua
Tutafika. Ati mwili iko India. Mwili inafanya nini India?
sasa, si alikuwa anapata matibabu? Hai DCIO.
Basi tuletewe mwili hapa tuone kama ni kweli.
Raila wetu hakufi, my friend, na hatuchangi. Kuna wenye wanataka wachangiwe ati Raila amekufa. Baba yetu hawezi kufa na hatuchangi, hatuchangi.
Wewe umechizi wewe, my sister umechizi. DCIO mi wewe ni dadangu lakini umechizi.
Ati Raila achangiwe. Kwani Raila anachangiwa aje? Umesikia wapi wakitisha
Anachangiwa aje?
Raila wetu hawezi kufa saa hii, hakufi saa hii.
Kwani yeye anaishi na Mungu?
Wale wanamtakia kufe.
Yeye anaishi na Mungu.
Our Raila is not dying. Our Raila is not dying.
Yeye anaishi na Mungu.
Waka, waka.
Yeye anaishi na Mungu.
You guys are dying. Raila is going to remain our president.
Thank you kwa sheria.
Ndio
You guys are dying.
By the way,
nakuuliza.
mnajua, wacheni niwaambie, unajua huu DCIO mnaweza ongea hivi, kumbe DCIO amekuwa mwenda wazimu. DCIO, kama unahitaji usaidizi tuambie. Because you are not normal, DCIO.
Kwa kweli.
Are you okay?
Hai.
I am very normal. I'm very normal. Na mimi sikunywangi pombe.
Kama uko normal mbona
Na wenye mlikuwa mnasema ati sukari yangu iko, mimi niko, I have a lot of sugar in the house. Niko na sukari mingi sana. Ati sukari yangu imeenda chini, sugar imeenda chini aje? Niko na sukari mingi, hata mkitaka niwaonyeshe ndaonyesha sukari niko nazo.
DCIO. Wewe umechizi, acha nikwambie dadangu tu, wewe umechizi kwa
sukari gani tena?
sababu Kenya mzima, bibi ya Raila, familia yake, Ruto mwenyewe, media nzima za Kenya zinatangaza hiyo. Wewe ni nani useme hajakufa dadangu?
Nani ameona mwili? I dare you to bring the body here. We see evidence.
Nasra,
Kama nani?
Sisi diehard wa Raila kama mimi siwezi amini mpaka nione kwa macho.
Nasra, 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 DCIO, DCIO, listen to me.
Watulete mwili tuone.
Nasra, I think DCIO she's not okay. Kichwa yake imeruka, I swear to God. Nani amesema ati ako na sukari?
Ana Gigi, kuna vitu vingine dadangu tunafanyaga masifa.
No, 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 Nasra, Nasra, let us. Hapana Nasra, acha nikwambie kitu ya ukweli kwa sababu kenye huyu mtoto anaongea kama uko na akili zako hazieleweki, mi sielewi. Si ati hapana, uliza watu wenye wako chini. DCI amesema ati ameambiwa ati sukari yake iko chini, ako na sukari kwa nyumba. Anaongelea nini?
Niko na sukari mingi sana. Gigi, acha nikuonyeshe sukari. Ati mnaniambia sukari yangu imeenda chini. Sijui mimi I don't drink. Mimi sikunywangi pombe. I don't drink. Sawa.
Unaona Nasra, huyu mtoto amekwenda wazimu.
Mimi sukari ndio hizi hapa. Sukari ndio hii. Mkitaka niwaonyeshe kilo moja ya sukari zimejaa, ndio hii hapa. Na mnasema sukari yangu iko chini, sijui iko kidogo, sijui iko mingi.
Ndio tufanye nini? Unajua ndio tufanye nayo nini?
Mnataka nifanyie nini sukari? Nataka nikule. Mi nataka kuona mwili ya Raila.
Nani amekwambia kwa kuhusu sukari? Nani amekwambia sukari?
Kama diehard wa Raila, mwache kutu stress ati baba amekufa. Mnamtakia baba maisha mabaya. Wenye mnasema baba amekufa, nyinyi ndio mtakufa wa kwanza.
Kila mtu atakufa, kuna mtu anafaa kukufa na mwingine hafai kukufa.
Sukari yangu ndio hii hapa.
DCIO.
Mtakufa wa kwanza, Raila hajakufa.
Siku za mtu zikifika, siku za mtu zikifika zimefika, my sister. Wacha kusema Raila hafai kukufa. Kila mtu anafaa kukufa.
Raila,
Kilichobaki ni umuombee aende salama.
DCIO, DCIO.
Usituambie eti hafai kukufa sijui nini.
Ongoja, tuacheni na stori za Raila kwanza, tuacheni kuchezea mtu mwenye amekufa. DCIO, uko sawa? Kichwa chako iko sawa? Nani anakusumbua? Uko na depression?
mimi niko sawa. I'm 100% okay. But those people
Why are you naked? Why are you naked?
were wishing Raila bad luck. Mnamwishia Raila mambo mabaya. You will go fast. You will die fast. I promise you. Raila amekufa wapi? Nani ako na mwili ya Raila? Nani ameona mwili ya Raila? You guys are yeah. Mnaenda mkipiga piga duru. Umeona mwili ya Raila?
Unajua unafanya utani na matanga. Wewe unajua nyinyi watu wa TikTok mnapenda kupita na upepo.
Hapana, hakuna wewe Nasra, hakuna mambo ya utani hapa.
Hiyo ni kifo.
Hakuna mambo ya utani hapa nani Nasra. Wewe umemwona mwili ya Raila? Umeona?
Tena DCIO acha joke.
Mnakuja kutudanganya hapa ati baba amekufa, baba amekufa.
DCIO acha joke.
DCIO, akili yako inafanya
Mnikome.
DCIO, wacha kelele.
kazi.
We are so much sad.
DCIO, umekuwa mwenda wazimu.
Waka.
DCIO, do you need any help?
President hawezi kukuja kutu address.
DCIO, do you need to go to the hospital? I help you.
To go to the hospital to do what? Me, I'm okay.
DCIO, imagine wewe ni mwenda wazimu.
Mwenda wazimu how? Me, I demand to see baba's body.
DCIO, enda uvae nguo. Mama, nenda kuna kuenda.
Mnatuambia ati mwili ya baba iko India.
DCIO, can you?
Inafanya nini India?
Ni kama nani? You demand kama nani
DCIO, ngoja.
DCIO.
DCIO?
Guys, ngojeni kwanza.
Kama die hard wa Raila.
DCIO,
Mwili iko wapi? Mnashinda mkitudanganya.
Nayo hiyo 19 sijui ngapi na waongei kitu. We dadangu, unataka kutrend na mambo ya Raila?
Waambie wasiongee, wasiongee, but mimi niko na rights zangu, nataka kuona mwili ya baba kama ni ukweli.
Kama unataka kutrend na mambo ya Raila sema.
Juzi mlisema president amekufa, ni ukweli ama ni uongo? Mkamweka kwa sanduku, alikuwa amekufa? Huyu president alikuwa ule wa Samia Suluhu alikuwa amekufa, si mulimweka kwa nini? Kwa mkebe? No, kwa nini? Inaitwa nini hiyo kitu ya kuweka wakufa?
DCIO, where's your wife? Can I call your wife to talk to you?
Disayo.
Maybe you have problem on your head.
Walikuwa amekufa 2 weeks ago, mkatuambia Raila amekufa.
Akona problem huyu.
Tukome, mtukome na kile mnamuishia Raila bad luck, mnamuishia Raila akufe.
Na DCIO
Bad luck mpaka familia yake itakuwa inamwishia
Waka waka waka
DCIO, where's your wife?
bad luck.
Disayo.
Familia yake itakuwa inamwishia bad luck.
We, Gigi leo ni kubaya.
Ngoja, hello, hello. Your wife is here. DCIO, talk to your wife. DCIO, kichwa chako si nzuri, ma'am. Sorry.
Na echo.
Kuna echo Gigi. Nani huyo ako na echo? Mute cutie.
Hello, can you talk to your wife? She's running mad.
My darling,
Who is running mad?
Talk to your wife.
my darling, you took today the wrong medicine, I think.
She's going to get problem.
You took the wrong medicine today.
Ah, babe, you too, you believe these people.
Of course, it's all over in Germany, in our TV station, television, that he's no more. I can show you.
Let me tell you now. Now you believe these people.
I can show you.
You don't know Kenyans, so you don't know Kenyans. Few days ago, they were killing our president.
Let me show you. This mom is dead.
They put our president in the casket.
No, you see now. So listen to me. I'm going to drop DCIO because we're gonna make it fun for the family. It's not okay, DCIO. So I think DCIO, I have to drop you, not in a bad way, because I don't. Watu wengi wanasikia uchungu mtu ameenda.
Mushukishe Gigi, mushukishe.
For you are making fun for it. It's not a joke. I have to drop you because the thing is serious, but when I make it to be a joke,
I'm not making fun, Gigi. You guys are praying Baba to die, but Baba is not dying.
Gigi Dola.
let me drop you.
What are, even if you drop me?
Familia yake Gigi, DCIO mpaka familia
DCIO, just
Gigi, angusha huyu mwanamke mpumbavu.
yake.
Mnakuja hapa mna tabia mbaya sana na mafamilia za watu, mna demand muone kama nani.
Tumwangushe. Kwani unambembeleza Gigi mpaka familia ya Raila itakuwa inamtakia Raila mabaya?
Tabia mbaya sana watu wa TikTok.
this is not funny.
Hivi Ashaona anataka kutrendi na mambo ya Raila ati die hard. Die hard amempigania Raila mara ngapi?
Huyu DCI na yeye nyote imemkataa.
Sasa anapita na kila kitu yenye itakuwa iko kwa mtandao, na yeye anaenda nayo. Ati ana uchungu, ana demand aone body. Aone body my foot.
Na hata unaweza pata hajai kutana na Raila mwenyewe.
Ona naye wapi huyo? Kuna vitu vingine
Haya,
Na sasa niwaulize aje, kwani
unajua si poa Gigi.
tumepoteza Raila, tumepoteza Kimani Mbugua pia, mkae mkijua.
Haki ya Kimani nayo imenifanya nimefeel vibaya.
Kimani nini imefanyika kwake?
Kimani pia alikufa jana usiku.
Pia nasikia Raila alikufa jana usiku. Nini imefanyikia Kimani?
Alikufa jana usiku.
Sijui.
Raila amekufa leo asubuhi akienda akiwa kwa morning walk exercise.
Wanasema jana.
Ni leo asubuhi saa 3.
Haki Mbugua, haki hii dunia.
Kufa ni
Ati fununu zipo aje Gigi? Raila alikufa last week, walikuwa wanazuia tu hiyo mambo ya KDF iendelee, alafu wakuje kunini kutangaza baadaye.
haiwezi. Hiyo inaweza kaa na familia inyamaze kwa kutoka last week.
Inawezekana, you never know.
But Gigi, usikubali ya ujinga hadisi ya hiyo tena. Juu haiwezi kuwa hata familia yake, ati familia ya Raila pia inamuishia Raila mabaya. Unajua mtu akiwa anataka kutrend na hii TikTok, wamezoea TikTok, chochote kikitokea cha serious cha uongo wanapita nacho, na mtu ako tu serious anafungua kamera anaongea ujinga. Hata bibi ya Raila kwa hiyo atakuwa anamuishia Raila mabaya, bwana yake.
Guys, tuachaneni na hizo story. Hii siku hii ya leo si siku ya kuchambana. Kuna mwanapanda hapa ameniuliza Raila alikufanyia nini? Ametupea nini? Aende tu. People they are very wicked.
Hivi ndio watu wanasemanga until kifo igonge kwenu ndio you will take those words back.
Please, Gigi, bring my woman up, please.
Your woman, she's running mad. You need to take her to the hospital.
Bring her up, please. Let me calm her down. I know she will calm down now.
Siampigie simu.
Pigiane
No, msimwachani na huyu ana shida. We leave. Let your woman to be there down, because when she's coming here up, people are gonna attack her, which is not good. But you talk to
Na Gigi wamesema nini ilifanyikia Kimani?
But I talked to her before. I used to talk to her. I told her it's all over German television that this man is no more.
her.
I show her a screenshot. She said, no, I need to see his dead body. I'm not believing.
How?
People that used to spread rumors.
She's going to see the dead body. How?
Then I said, but official, it's all over the media. It's official. Mm.
She's having some money to travel to India.
That she wants to travel. She cannot go anywhere. She has to stay.
Mi hata kifo ya Kimani pia imenishtua.
That hiyo ni burial. Hawezi ona, she cannot be able to view the body because it is a state burial and it is being conducted by the government officials and few family members. Not everybody is being involved into it.
DCIO anaona hii ni government ya TikTok.
No, this is not a government TikTok.
Oh, anafikiria hapa ni kwa Lady J, DCIO.
You see, oh, where are you?
Nafikiria yeye ni zile koti zao bonoko
Did you take your medicine now? Are you okay now?
hizi ni koti zao zile za mchwara mchwara wako nazo,
Take some
ya
ati na
sugar.
kutupigia makelele hapa
demand aone body.
Put some sugar to your blood.
TikTok na kuenda kuchoma makanisa.
Ulisikia wapi? Siaende kwa Raila kama yeye anataka ana demand kama nani?
Ati she's in denial.
But I think she don't mean it in a bad way, you know. DCIO, she used to investigate.
That one loves to clout chase.
She wants to investigate maybe that case too, whether it's true or not.
Lakini ona, truly huwezi kuwa una cloud chest na kifo ya mtu, unajua?
Ni tabia mbaya, it's mannerless. TikTokers wako na wewe unajua ni wangapi ame clout chase na yeye leo? Usikii Cindy pia anachangisha pesa ya matanga.
Alafu ati useme hafai kukufa. Kwani hiyo tunapangia Mungu mtu wa kukufa? Ati hatakufa?
Hapa kuna ujinga sana.
Ai, hiyo ni ujinga. Acha niende hivi.
Okay. Ati ya coach.
DCIO, are you still there? Are you still here?
Leo wamama watatupigia makelele hii TikTok mpaka tutashangaa. Leo mtu wote utapiga manduru hapa mchange.
Umesema nani? Cindy anachanga.
Eh, Cindy anachanga pesa ya kwenda matanga.
Unajua mnachangia.
Ya kwenda matanga wapi?
Kwani Cindy amerogwa na matanga?
What is Daniel? Then she's in Daniel.
We, hii nakwambia Gigi, mimi hata nimechoka na hao wanawake wa TikTok wanasini.
You understand Daniel way?
Hiyo ni biashara. Wanataka wachangiwe kwenda matanga, kwani yeye hawezi toa hiyo pesa aende? Kwani ilikuwa ni lazima tumchangie? Hivi ndio watu wanashindwa kusanyia watoto wenyu pesa,
Jana ile ingine iliwashinda sawa, wanaanzisha hii.
wanawazimu nini?
Kuna wengine walimtusingi leo wamelia. Aki TikTok kuna maneno. Lady J naye ameenda kukimbia kwa barabara.
Alafu kwa Lady J wa mama wakubwa ndio wamekuwa wakicheka, imagine. Ndio mimi nataka watu wajifunze sample.
People like to mock people
Ukiona ukiwa hai watakupenda, ukiondoka wachache wataumia, wengine watabaki kucheka.
wakipiga mboka hapa TikTok.
Imagine, wacha nikuambie kitu moja Gigi. Saizi wacha wachekecheke and they don't know what is ahead of us. Hawajui ni nani atakuja kutusaidia, nani atakuwa anatoka kujitokelezea aende kupigwa matia gas kule, hata anaenda kuandamana, maisha yenu iko juu. Nani atakuwa anatoka huko Karen kwa nyumba yake mzuri, boma yake mzuri, anaenda kuandamana nyinyi kwa barabara. Nani atakuwa anaenda kusema kwamba hapana, hatuwezi tukakuwa na term ya presidency ya 7 years. Hii hiyo ndio kitu kipengele iko koti, nini bungeni saa hii. And hizi fraka zote zinafanyika hivi ndio waweze kufanya nini? Kupitisha hiyo kipengele. These people, they are very much strategic.
Mimi hawa watu wa Pentagon, I don't trust them. All of them, I don't trust them.
Guys, naomba mnifollow. Aki Mama Otis ni ukweli, lakini tusiongelee sana politics hapa saa hii. Sije tukaonekana si ni wanafiki.
Mhm.
Kai. Eti tuchangie nani aende, si akatoe pesa yake.
Auze one of hizo magari zake afanye tunataka.
Na utapata wamama wajinga hapa wanatoa wale wanajifanya wako na pesa na safari ya kila mtu. Unaweza kuwa leo huko, kesho hauyuko, no one knows tomorrow. Yes, we want to take this opportunity kuambia kwamba let them be strong. Hiyo ni njia ya kila mtu, na Mungu ndiye alikuwa amepanga, so na Mungu amempenda zaidi kuliko familia yake, na kila mtu akae akijua siku yako ikifika pia utaondoka. So mi nitasema the man was very good. Alifight hard for dunia, especially Kenyans, to see that Kenyan anataka kujaribu Kenya iwe na maendeleo mazuri, but siku yake imefika. So guys, let him rest in peace. It's not easy. Alafu hata niwaambie, sometimes kwa familia yako mtu akiwa mgonjwa, learn how to keep it secret. Watu hapa nje wana midomo mibaya. Before hata baba afariki, watu walianza kutoa fake news ati baba amefariki. If you guys you remember very well. Vloggers na watu wa TikTok na watu hawa watu wengine wa news, they are very dangerous. Midomo za watu ni mbaya. That's why ukiwa mgonjwa au ukikuwa unafanya vitu fulani, kifiche. Watu ulimi zao ni mbaya. Wanaanza kuzika mtu hata before mtu aondoke. People that are not easy. I think you guys you remember. They brought fake news. They brought fake news. So guys, hivyo ndiye ameenda. Tumwachie Mungu. Ya, mi nilimpenda sana Raila, yes, na nilikuwa naomba sana Mama Charlotte and connect na Raila sana sana. Yaani mimi nimeumia sana. Yaani nilikuwa hapa naumia, lakini sina la kufanya. Yeah. Yes. That's our legend. My dad anapenda sana Raila sana sana. Yani sana, do you know sana. You guys, you don't know. Yeah, we take this. Guys, can you tap and share the live? It's too bad. Guys, naomba mni heart me. Okay, thank you so much guys. Thank you so much. Tumechukua muda kidogo tukamrespect. But hiyo ni yeah, RIP baba. Let him rest in peace. Hiyo ni njia ya kila mtu. Thank you so much. Thank you so much. Sasa kweli leo tutapiga vitina kweli. Leo kweli tutaongea. Yeah. So guys, hii topic ya leo sitaongea sana, nitaongea polepole juu sitaki kuharibu mood zangu. Guys, kwa group yenye watu wanalipia 500 500, nitakuwa nawapostia list ya shipping. Ukinunua vitu za pesa fulani, unalipa pesa fulani for shipping. I don't want to put people in my group when you're not serious.
I've not come here to TikTok to joke. I've come here to make money. Mlisikia akisema kila mtu ni mwizi hapa. So ina depend mtu anakuwa mwizi aje. Mimi ni mwizi wa kufunza watu biashara. Mimi ni mwizi wa kuambia watu wajiendeleshe. Na mimi ni mwizi wa kuambia watu kula jasho yako. So hapa kila mtu ni mwizi. But ina depend mwizi aje. Hi my sister. Ina depend mtu ni mwizi aje. So guys, if you're not serious, I don't add you on my business group. Hi sis.
Kulitupa nayo.
Sijakutupa, si unajua inafaa nikuje na watoto.
Hata nini ya mtoto sasa iko hapa iPad yake.
Nakuja nao, lakini huyu mdogo, nikuje na huyu mdogo nisikuje naye, nikuje tu na Lili, si ndio?
Kuja na Lili juu Lili ndio nimemnunulia hapa iPad.
Sitaki kutembea na watoto, unajua mi sijui niseme aje. Nakuja naye.
Biashara inaendelea aje?
Biashara tu iko, najaribu. Si unajua kila kitu ni kujaribu jaribu tu.
Sisi tumekuwa kwa busy tangu tukuje huku.
Kujaribu. Mtoto ana pick up life ya huku.
Sana.
Eti morning my boss, na wewe ndio boss wangu. Boss nakungojea huko kwa WhatsApp tuongee business. Anashika life ya huku.
Vizuri sana.
American baby.
American baby anakula kukula huku sasa.
So unajua kama akirudi huko anajua life ya huku na huko.
Yeah.
That's nice. I'm happy. How do you feel? Unasikiaje hii Afrika? Una breathe? Kwanza ni hot.
We, haki maneno si ni mtoto alikuwa anataka kunifanya nikuwe wazimu, lakini saa hizi ninalala vizuri kabisa bila hata kelele.
Una enjoy?
Enjoy kwa enjoy.
That's good.
Umeleta vitu, ulienda kuleta zile vitu?
Ashameenda kusupply nywele. So kuna zingine zinaingia, alafu kuna zingine zitakuwa, zile zingine zikikua ndio itakuwa ni vizuri kwa sababu ile ni kubwa, iko na mizigo za watu, so we need to supply.
Oh.
Hiyo ya Tanzania hiyo bado sijaenda juu. Najua nikienda huko nataka nitafute mahali juu pia kulipalipa hoteli si mzuri. Na naenda kukaa huko almost like 2 weeks. So I need to get Airbnb poa hivyo. Alafu ni kama baba wa Makana kataa niende huko. Si unajua ex wangu ni huyo mwimbaji Sentano. Najua labda tukikutana. Hebu nione kama ako hapa. Baby ni kama niamini lau. Eh?
Endelea kuwa confused kabisa.
Yeah, baba wa Makana uende huko, uende kwa Mtanzania tena, baby hapana. Lau baba wa Makana hataki niende, nafikiria tutaenda kukutana na Sentano. Kwanza Sentano ameachilia iti ingine, unajua si wasichana tuna fall in love, tukisikia mwimbaji ametoa wimbo mpya una fall in love. Mimi yule ule niona ukanikisa la.
Aki wa baba wa makaa wangekuwa kama huu shemeji wetu.
Aniambie, what did you
We,
yeah?
si kila mtu atauza makaa yawa.
Ai. Ukikuja useme baba wa makaa anauza makaa, viatu imelala. Uliniletea nini? What did you bring for me or you brought for only Lily? Lau sitaki
Pius, wacha nini kidogo.
Lily, lau sitaki kurisk. Sitaki kupoteza. Lau mnajua tu. Lau watu wengi wanatakanga kujua baba wa makaa ni nani. Na nawaambianga wewe tu na Chinedu ndio mnamjua. Mtu mwingine hamjui. Na dada yangu anamjua. Lakini nilikuwa nataka kusengenya. Tinte debu tuma hapo hati. Mimi mkuje mtumie hapa hati. Mmoja kosa kunitumia tumia hati mimi. Lakini mbona mimi nazeeka guys? Kama juu ya kuingilia maneno za watu. Ukitaka kujua unazeeka unaangalia papa imeanza kuniala. Unajua ile kitu ina ai mimi mbona sijielewi? Mimi mbona nazeeka?
Kwanza leo nimevaa sindilia sijui. Lau mimi nakwambia mimi naona mimi mzee. Hai. Hai manzi wa Rongai. Hai Gigi. I'm good. Nyinyi hamuonioni hivi. Hebu kwanza naomba guys, hebu mnitapie. I miss you. Manzi wa Rongai, I miss you too, but sikuelewi ni nani. No, ni kunona. Kunona. Hai lau. Ah. Kwanza leo acha nikwambie lau mara ya kwanza, acha niwaoneshe. Najua sijaionyesha watu wanafikirianga mimi ni mnono. Mimi si mnono. Wacha niwaoneshe. Mimi sikuangi kanono. Unaniona? Mimi sikuangi mnono. Muoni? Mimi si mnono venye watu wanafikiria. Matiti ndio kubwa. Mimi katu kadogo. Angalia mnono wapi? Mnono wapi? Weya. Matiti hizi. Ndio na leo nimevaa sindilia ndio mnaona imejaja. Leo hii sindilia nimevaa, hii sindilia na kwangu yangu ya safari. Ati flat, matako flat. Uko na mtoto? Ya, niko na mtoto. Hiyo shape ndio ina. Niko na mtoto, mtoto wangu ako na 9 months now. Mimi nawaambia mimi sikuangi mnono. Hii matiti ndio kubwa, matiti tu peke yake ndio kubwa hapa imejaa. Lakini mimi ni kadogo. No tumbo, tumbo iko lau, tumbo iko. Tumbo iko. Kuachilia siku ile nilikuanga flat. Kwa sababu inakunywa majani, kisha kunywa majani enda lu. Hi, you look good, thank you. Masifa yenu mnanipepena hata mnitumie. Mkitoka hapa mnaenda mna gift watu wengine huko, mnawatumia ma roses, mnawatumia money gun. Mimi nikuja tu kuniambia hapa I look good. I look good, thank you. Hello manzi. Hey, Malaya, ulikuwa umeenda wapi? Nimekukumbuka. Beyonce. Hey, huyu ni rafiki yangu Beyonce. Beyonce, is that you?
Yeah, I'm Gigi.
Ah, Beyonce, that's you.
How are you?
I'm good, Beyonce. Where have you been?
I'm just here, Mama, just relaxing. Life is hard. I just missed you so much. It's been a while before we talked.
Kwani Beyonce, what happened?
Nimekumiss mpenzi wangu.
You cannot open the camera.
About mimi si nilikuambia last time we talked, nilikuambia mimi nilikuwa nimepoteza simu na sina viewers. Sasa sijafikisha 1000 bado. Naona that's mimi nimenyamaza.
Guys, hebu follow Beyonce, guys. Na mnifollow Her Majesty, follow my sister. Beyonce umepotea.
Nimekumiss. Mimi hata sasa wanifollow nikuje na 1000 nini nitaje watu nikuje life in life. Nikwambia na kamrembo but niko tu kazi tu ni malaya mingi tu ndo nafanya ni kuuza uza tu.
Beyonce.
Ni kuuza tu mwana.
Huyu ni ule Madam Boss. Huyu ni ule Madam Boss.
Eh? Ndio huyu Madam Boss.
Eh.
Ah, si mimi nafikira Garang alikunyonga, kumbe uko hai.
Mm? We niko mwana niko nauza bado nyanya na kitunguu. Thank you for followers, people they are following me.
Huyu nilikuwa
Thank you so much. I missed you Gigi Bambi Banange Gigi okola chimwala.
Jendi.
Mukwano msajja huyo.
Unajua Beyonce?
Huyu hata nilikuwa namsupport hivi sana.
Ah,
Huyu nilikuwa namsupport, wacha akwambie.
hai. Hey, ulikuwa unanisupporting by mimi nitakuja na camera like but I'm almost 1000 by the I can see but Gigi nilikumiss mwana umerembeka mtoto na kwambia umeumba umembukia na kwambia malaya kwa mboro wako tupo. Mm? Eh?
Ah, Majesty, morning Gigi, morning. Umenishangaza kama unajua huyu Beyonce. Beyonce.
Gigi, goji nikwambie Gigi, mimi sijuai kisahau mpenzi wangu Gigi, mimi nilikujuanga kitambo, ulinisupporting mpaka leo hii Gigi uko kwa hii akili yangu mpaka leo hii mahali mimi niko nimekaa saa hii Gigi, kama sina pesa ama niko nayo Gigi, siwezi kusahau. Mimi nilikuwa naendanga online naangalia Gigi.
Naliza kila mtu Gigi wangu ako wapi? Niambieni Mombasa hiyo ako wapi side gani niende guys? Eh?
Last video niliona, I sorry, last video niliona ukilia. Ulipata bwana?
But at least I reached somewhere. I stopped taking medicals. That's why nimenyamaza tu social media, nimeenda kimya.
Kwa nini sasa umezi dawa?
Nakwambia siki. Ah, nilikuwa tu street. Jiji nilikuwa stressed because mwisho nilikuwa kwa street Gigi. Since last year I've been on the street. Maisha imenikataa kabisa. Yaani nimechanganyikiwa, nachukua mawe mpaka nagonga kichwa, hakuna kitu nasonga. Mpaka nilikuwa nashindwa nifanye aje, nijinyonge ama nani. Mimi nilifikiria tu Gigi mwenyewe anaweza simama juu Gigi hata kama ako na watoto, nitaenda kusimama kwa Gigi hivi, nitampigia shanga vigelegele. Sitaki kujua atakuwa wapi, but bora mimi na Gigi tuongee.
Thank you, sis. Guys, hebu munifollow guys.
Yes.
Guys, hebu follow ni Beyonce. Manzi wa Rongai mumfollow. Yani mkimuona, I don't know. Hebu mumfollow akuje na kamera.
Nitakuja sahi na kamera. Ui, nakwambia sahi nimeshuka uzi na kamrembo, nimerudi kwa urembo, nimeanza kumeza madawa by the Gigi.
Umeona umetumiwa gift na Majesty.
Majes, thank you. Oh my God, you still care for me. Bado nimeiva kama waru na kwanga mtoto ameomba ameumbika. Mtoto ameomba ameumbika tupo, mimi niko hapa tu. I'm almost, but I will come with camera Gigi.
Thank you, sis.
I missed you so much by the Gigi. Maisha inakupelekaje mama?
Niko hapa natulia tu, nitulia.
I'm happy to see you.
Guys, lakini
I'm happy to see you. Mi nilisema kwa hii platform mwenye atanisaidia tu na followers ni Gigi. Hakuna mingine. Nilienda kwa life ya watu nasimama tu. Hakuna mtu anataka kunipandisha juu I'm like yawa nilikosea nani? Ni viewers followers mi nataka. Nimeanza maisha ingine zero. Oh, but mi naye niliamua nilisema Gigi by kesho atakuwa TikTok live.
sisi video gamba tete.
Na ni kitu ya kwanza nilifungua live hivi niliona tu Gigi. Na nisema Gigi nitapanda. Gigi alisema nikumbuke haya, I missed you.
Nasumu.
Nilisema unikumbuke kwa guest direct.
Ongoja.
I know you miss you know
So, do you have a boyfriend?
Gigi, you know I know you missed how I dress, eh?
I
Hey, it's been a while.
wish ungekuja na kamera. Kila mtu angekuwa hapa anafurahi. Kila mtu wow. Kila mtu, hi Beyonce, is that you? Beyonce, is that you? Kila mtu angekuwa anasema hivyo, baby girl. Si unajua uko na ile figure ile wewe ni model.
Yeah, niko na hiyo vibe like vibe ya nilisema mimi hakuna mahali mwenye atanipandisha kama si Gigi, kama hata kona instruction ama kona kisirani yake, mi napanda, niko kwa guest, lazima anipandishe.
Ukweli guys, hebu guys, by the way mumfollow, by the way, mumfollow Beyonce. Guys, follow Beyonce for me.
Nakuja tu na kamera sahi, naanza kufanya makeup zaling, natakingia mi kwanza nifika sahi 1K na
Hey, ati umeshuka. I can't wait to see you.
makeup. Nataka nifanye ka makeup ni
Kwani ile nilikuacha ukiniambia unaenda kufanya harusi.
Gigi mwana, hii mambo ya kunyang'anya mabwana za watu si vizuri. Niligonjekanga mwana.
Uligonjeka
Niligonjekanga. I'm been sick Gigi. I'm not able even mi siko najua kama naweza tembea ama siko naweza ongea, but I thank God.
aje?
Finally let me look.
Uligonjeka aje? Hebu tu explain. Gigi, ulipata mtoto? Yes. Uligonjeka aje? Azini aje?
Gigi, najua mi nilikuja niliripotiwa ati mi nilichukua bwana mtu, najua nilikuwa nimepelekwa ndani.
Ulikuwa umeshikwa?
We Gigi, kwani simu yangu ya ingine ilipotea bure? Hiyo simu yangu ingine silipotea juu hizi nini nilikuwa naingilia hapa. Najua Gigi nilikuwa naenda hivi I'm like customer habari I wish nilikuwa na nini videos nikuja nikuonyeshe vile nafanya. Naenda napigianga tu client. Habari yako customer, uko vizuri, nikukaribishe na nini, kona soda na kona nini. Yani Gigi, hey, malaya ni kitu mbaya.
Ulikuwa unauza kuuza?
Nimejikuta kwa moto. Nilikuwa nauza mwana. Nilikuwa nauza, nakwambia bei ya kuongea jioni, watu wako wapi? Bei ya jioni, bei ya kuongea asubuhi.
Bei ya jioni ilikuwa ngapi?
Yeah, Gigi, you know that like I'm like bei ya kuongea jioni ni hivi ni hivi, 500 lipa eh?
Ya jioni ilikuwa ngapi? 500 jioni.
Bei ya jioni ni 500.
500 jioni, lakini kuelekea hapo saa 7 tu hapo saa 10, bei ya kuongea saa 10 ni 1,000 shot moja ya inakuanga tamu, ni kubeba beba tu miguu juu ya
Beyonce,
you just I missed Gigi.
I miss you Beyonce.
Gigi, I'm going to come with the camera.
I miss you.
Let people just follow me. I'm going to come with camera.
Hebu guys muli lao, hebu ambie watu wa follow Beyonce.
But Gigi, I missed you.
Thank you Beyonce.
They are almost, I think I'm almost remaining. How many people they are following? Yeah, they are following me. Nakwambia Gigi, nimekumiss.
You need like 500.
Mpenzi, nimekumiss. Nakwambia mkundi imepuna, imepanduka, imepanduka kweli kweli, imejipanua ng'o. Mambo utamu tamu.
Ati Amaje tumemute.
Gigi, imekuwa nakwambia kazi tu ni ile ile tu, si unajua tu kazi ni ile ile tu, ni kuuza kuuza.
Ati mkundu imefanya nini jamani?
Unasimama tu, customer habari yako, customer habari yako, kuja tuongee bei ya jioni, bei ya asubuhi, bei ya usiku. Ni kutega kutega. Hata mi very soon naenda kutega Mombasa, kama nitapata pesa by hii wiki ama kama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.